Ndio, kwa mara nyingine tena, huyu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Eh bwana, tunakuwashukuru tu ninyi wafuatiliaji bora kabisa wazuri wenye weledi wa hali ya juu wanaendelea kufuatilia Grand Bwisengo TV. Na mbele ya kamera ni mtu maarufu sana ambaye kila mmoja wenu anamfahamu, ambayo si mwingine lakini ni Comedian Boy Mapenzi Vyasasa. Eh bwana, nataka niwalete mbele yenu kijana huyu. Kwanza kabisa tulisikia kwamba alibadili jina na tunataka tumhoji, tuanzie hapa ili tuweze kufahamu zaidi. Eh bwana, vipi hali?
Ewa ni fresh bwana kiongozi, ya nashukuru Mungu ya kwa kuona tena leo nimekutana na we.
Ya asante sana. Eh bwana, kwanza naona kwa leo mazingira yamebadilika sana. Naona uko ndani ya gari vipi? Ndo chombo hiki ama?
Ya hiki njo chombo, unajua Mungu ameni bless ya na vya mingi viko nakuya tu, ya vya mingi viko mbele, hivi ni vya kidogo ya.
Ya asante bwana. Tunaona kwamba Comedian Boy amekuwa ndani ya chombo bwana. Naona ni kama comedy inalipa vipi? Chombo kimetokana na hela za comedy ama zilitoka sehemu nyingine?
Ya unajua comedy nalipa, lakini kuna zengine biashara zenye mtu anajishughulisha nazo, eh? Unaona ya. Lakini comedy nalipa, ukifanya comedy unafanya na vingine vingine mabiashara mbalimbali, ukichanga ya zinakupatia kitu fulani wala idea fulani ya kufanya kitu kizima.
Lakini vipi, hii gari imetokana na hela za biashara ama za comedy?
Ya hii gari naweza kusema imetokana na hela za comedy.
Ya asante bwana, ulituaga kwamba unaenda Dubai na bila shaka tulitarajia mafanikio makubwa kutoka Dubai. Je, gari ni baadhi ya matokeo yaliyotoka Dubai?
Hapana, gari nilinunua kabla sijaenda Dubai. Ya gari nilinunua kabla sijaenda Dubai, lakini sasa nimekaa back. Nilienda Dubai nikaacha gari langu nyumbani, lakini kule wakati nilienda nimefanya shughuli zangu huko, wakati nimemaliza ya njosa nimerudi, lakini vingine viko na kuya soon, sio hivi peke yake. Ya basubirie kwa hamu kabisa, nimeshafika.
Ya asante sana. Bwana, tunaona kwamba hapa na Dubai pana umbali kabisa. Vipi, ni usafiri upi uliotumia kutoka hapa Canada kwenda Dubai?
Ya nilitumia airport. Ya nilitumia airport. Wakati nilitumia airport nilifika kama sehemu kama tatu. Nilipitia nani Quebec, Quebec City. Wakati nilifika Quebec City nikakamata train, train ikanifikiza Ottawa. Wakati nilifikiza Ottawa nikatoka Ottawa mpaka London kwetu nyumbani, na ndio maana niko hapa na nimekutana na director wangu bwana kiongozi, na ndio mwenye niko naye hapa kabisa, najisikia niko happy sana.
Ya asante sana. Namaanisha kwamba ulipotoka hapa London kwenda Dubai ni usafiri upi uliotumia? Je, ulienda na basi, ulienda na gari, ulienda na ndege, ulienda na usafiri upi?
Kutoka hapa nilienda na gari kufika kwenye airport. Ya
Baada ya kufika airport ukachukua usafiri gani?
nikachukua avion, aeroplane. Ya
Bwana, Comedian Boy alipofika airport akachukua aeroplane. Bwana, ulichukua nini pale?
nilichukua aeroplane.
Yes, bwana, tuko na Comedian Boy hapa kwenye mjengo na maswali mengi ambao watu mashabiki zako waliuliza baada ya kuona ile clip unatoka Dubai. Maswali mengi waliojiuliza ni kwamba kwa nini mtu anayetoka Dubai kufika hapa London alitumia usafiri wa treni? Bwana, hawa unawaambiaje wanaleta hizo dharau kwamba ulitumia treni wewe mtu anayetoka Dubai?
Ya unajua wanadamu kuna wenye wanakupenda na wenye hawakupendi. Unaona, kuna kitu unapaswa ukafanya, huyu anafurahi, huyu hatafurahi, huyu kinamfurahisha, huyu akimfurahisha. Unaona, sasa kila mtu kudunia ana watu wake. Unaona, mtu hapende wake na wote. Hata wewe kuna wenye wanakupenda na wenye hawakupendi. Sasa wale wenye hawakupendi, baadhi ya wengi ndio make njo wenye wanatungaka maneno ya kuaibisha mtu wala ya kuzaraulisha mtu ili avunjike moyo asifike kuile malengo yenye anategemea kufanya nini kufikia. Lakini kama ni kipaji yangu siwezi nikavunjika. Unaona, juu banaendelea bana comment, kuna hata wenye bananitusi, akili yangu ni ya kuwazima, Make bananiambia naongozwa na watu, unaona? Juu hii dunia mtu hawezi akajiongoza yeye mwenyewe. Inabidi ukuwe na mtu karibu yako mwenye atakuongoza, mwenye mtashauriana. Lakini kuna wengine wanapenda waaibishe. Leo umekuwa hapa, leo umekuwa hapa. Make ni kama unaazima azima, bana kuazima akili vyenye uko unafanya haiko wewe mwenyewe. Unaona? Lakini mie mimi najijua, Mie njoo Vyasasa 1, umebambia nishabadilisha jina. Bakienda ku YouTube yangu bakinitafuta ku mapenzi Vyasasa banipati. Kule kwenye nilienda nimeona vitu mingi sana na nimekuwa na jina mpya. Vyasasa ni yenye nilikuwa nayo lakini nimeongeza 1, Vyasasa 1. Mkiingia ku YouTube yangu mnanipata pale Vyasasa 1, niko nakuya na mambo fire. Ya njoo ile kabisa. Banadamu sometime ukifatana na maneno ya wanadamu wala ya watu wenye hawakupendi, juu bashabiki ni wengi. Unaona, bashabiki ni wengi, hauwezi ukachagua huyu hanipende wala huyu hanipende wala huyu ananipenda. Hasa vyote ni kufanya nini? Ni kupokea ili ufikie malengo yenye wewe unategemea kufikia.
Yeah, anyways, tumeshukuru sana. Na ile jana niliona screenshot ulionitumia ya moja wa watu aliye comment kwamba na bado sana watu wazima. Comment ile screenshot nakumbuka ilikuwa inasema kwamba na bado sana mtu mzima akili za kuazima. Vipi wewe kama comedian boy na mtu maarufu nalichukuliwa kama tusi ama nini?
Unajua tena mwenye aliandika hiyo, mwenye aliweka hiyo comment alikuwa mwanadada moya. Unajua sio wa watu maarufu tunapendwa sana na wanawake, eh? Sasa kuna mwanamke mwenye anaweza kuwa na kutamani lakini anakosa kwa jinsi atakufikia, eh? Unaona? Anakosa kwa jinsi atafanya nini? Atakufikia. Sasa kutafuta njia na ukaribu, sometime akili yake ya kidogo itamutuma kukutukana, kucomment ili ufanye nini? Umujibie. Lakini mie siko mwanaume wa ile design. Unaona?
Naomba tuanzie kwamba unamaanisha kwamba aliye comment anakupenda?
Yeah. Na hii juu hauwezi kuya tu na comment ku video ya mtu, ku kitu chenye mtu amejisikia kupost, ukuye umutukani. Vinakuhusu nini? Hakuna venye vinakuhusu. Acha bakutazame, acha bakutazama batazame, wewe vikakuumiza vikuumize wewe mwenyewe. Unaona? Lakini mie ndafanya chenye kinatoka ni make ndafanya chenye moyo wangu inafurahishwa nacho.
Vyasasa vipi, unadhani ni kwa sababu labda uliwahi kumpenda ama muliwahi kupendana ama uliwahi kumtongoza?
Mimi nakwambia ingekuwa aseme mie natumika hii usta wangu kwa kutongoza wanawake, kumbe sasa isifikie na hapa kwenye niko. Unaona? Ya, niko mwanaume napaswa kupenda, lakini sio kila mwanamke mwenye napaswa kufanya nini? Kupenda pendana naye. Ya, sahii kuna wenye habana hata kitu. Unaona wengine hata alikuwa na gari ya kutembelea hana tena na gari. Juu nini? Juu tamaa ya kidunia. Ya, hivi vitu tunafanya ni ili tunaweka make tunafanya ili tuandike jina na tutafute kesho yetu.
Ya sasa mwanadada aliyekutukana kwamba na bado sana mtu mzima akili za kuazima, unamshauri nini? Mpe neno la mwisho dada.
Ya neno la mwisho tu la kumwambia, unajua sie ni wanadamu, basi namwombea tu Mungu amsamehe. Ya namwombea Mungu amsamehe, sina cha kusema juu siko Mungu. Unaona, na mie niliumbwa, nilitoka kwa udongo, unaona, na alitoka kwa udongo. Sasa sina nguvu ya kusema, naweza nikasema ni make nimutukane na mie nimujibie, make nikimutukana na mie ndakuwa niko na akili kama na yake. Ya ni kusema tu Mungu amsamehe na mimi namubless.
Huyo dada akija leo na kukuambia live kwamba Vyasasa, mimi nakupenda, nataka tuishi pamoja, unamwambia nini?
Kiongozi, hiyo ni swali ngumu, tuendelee na vingine.
Anashindwa kujibu swali ambalo mshabiki anaweza akamuuliza. Amesema kwamba kuna mwanadada ambaye aliweza ku comment kwenye moja ya comedy zake kwamba Vyasasa ana akili za kuazima, na Vyasasa amesema kwamba inawezekana dada huyo anampenda, anashindwa kumwambia. Hasa swali iliyopo, yule dada akija kwako na kusema bwana nisamee yale yamekwisha kupita, tuanze kurasa mpya, mimi Vyasasa nakupenda, utamwambia nini?
Kiongozi, unajua hii dunia mtu ajuake kesho yake.
Unaona? Ya, unaweza kuwa unapendwa na watu wengine nilikwambia, na kuna wenye hawafanye nini? Hawafurahishwi na vyenye uko nafanya. Sasa mtu ajuake kesho ya mwenzake, wala kesho ya ndugu yako, wala kesho ya jirani yako. Sasa mie sasa akinifikia muile njia, najua naweza nikamujibia nini kufatana na wakati yenye niko ndani.
Eti kufuatana na wakati ambao iko ndani. Ewana, kwa hiyo akija akakukuta uko vibaya mnaenda naye eh?
Hapana, simaanishe hivyo. Leta ingine mada, leta ingine mada.
Ewana, dada uliyetoa comment, je kwamba ukimkaribia bwana Vyasasa kwa kipindi ambapo anasumbuliwa na baridi, kuna uwezekano comedian boy akashindwa kuvumilia ama sio? Ya, asante sana Evan. Hebu maswala ya wewe kubadilisha jina amekaje? Kwa nini uliamua kubadilisha jina?
Ya Vyasasa 1 ya nilichunguza nikaona mapenzi ni jina yenye natakaka kushangaza watu sana. Mapenzi nikiongea niko mtoto wa kiume, ni jina yenye natakaka kushangaza watu. Lakini nilisema hii jina ni yangu ya kizalikio, ni jina yangu ya kitofu. Unaona? Sasa ukiona watu maarufu wengi wanajulikana kwa jina zenye haiko zabo za kitofu. Ndio nikasema Vyasasa ni jina yangu ya maarufu. Unaona, ninajulikana kwa Vyasasa. Sasa nilikuwa kwa mapenzi Vyasasa, ilibidi nitoshe mapenzi mbele ya Vyasasa niweke 1. Ya make sahi ni Vyasasa 1, haingali mapenzi Vyasasa, Vyasasa 1.
Ya, asante sana. Bwana mshabiki, umesikia kwamba tangu leo sio tena Mapenzi Vyasasa, ni Vyasasa 1. Hilo ndo jina lake kabisa la kikazi. Bwana, kwenye channel ya Vyasasa 1 mashabiki watarajia nini kule?
Ya batarajie vitu vipya ya biko na kuya. Unajua kuigiza haiko vitu vya kawaida, kuigiza haiko vitu vya kurupuka, kuigiza ni vitu vya kuwaza, ni vitu vya kutosha mkichwa. Watu wengi wanazaniaka kuigiza ni kuenda tu unaenda tu mbele ya kamera unaigiza. Hapana, haikuwake hivyo. Kuigiza ni mistari, ni maisha, ili ufanye kitu chenye kitagusia watu na watu wafanye nini, wapate kukifuatilia. Sasa basubirie tu, lakini si kwa muda mrefu sana, lakini biko na kuya soon. Ya ile ingali YouTube ya mupya, sijaposti kitu chochote. Ya na ile YouTube yangu chenye kilituma sana sana mimi naibadilisha mapenzi Vyasasa, nilitapeliwa. Ya kuna watu waliniingilia kwenye account, walipenda batumie YouTube yangu. Hasa nikaona siwezi tena nikaimiliki na ilishaingia ndani kasoro. Unaona, njoo nikasema afadhali nifungule yengine ya Vyasasa 1, ile ya mapenzi Vyasasa naona make ni kama sikukuwa na riziki ya kuimiliki. Ya sasa napenda sasa nijitahidi hii Vyasasa 1 ifike mbali.
Ya, asante sana. Bwana, naona kwamba unapendeza sana. Ni nani aliyehusika na kukuvisha?
Ya sasa kunivisha, si mimi najivisha mimi, najivisha mimi mwenyewe. Ya najivisha mimi mwenyewe. Ya nina pesa zangu na enjoy, sina deni ya mtu, hakuna mwenye ninadai hela wala yananidai, hakuna. Ya niko kimaisha yangu mimi mwenyewe. Ya
Sasa inakuwaje kijana maarufu tena mnyenyekevu tu unashinda kupata mwanamke wa kukuvisha bwana? Vipi, haujawa na mchumba?
tuko na wanamke ya kazi wenye wanatuvisha, hata ukienda kushop kuna wenye hata online biko unamuita kikazi anakuvisha vitu kama na hivyo, lakini mie siafikia ile level. Ya mie najivisha mie mwenyewe, na hivi mimi navala haiko vitu ya nguvu sana. Kuna hata wenye banavala kunizidi mie.
Ya, asante sana. Bwana, swali langu la mwisho tu ni kwamba tuliona clip moja zilikuwa zikitembea tembea, na mimi nilibahatisha kuona moja pia huko kwenye moto, ni kama porini hivi eh? Huko na miti, unabeba miti kumoto ya pine tatu sijui nini, sikuelewa ile clip, na baadhi ya mashabiki zako wa kutosha tu waliweza kuiona clip ile. Vipi, yale alikuwa mazingira yapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini kwa kipindi kile?
Ya hiyo kipindi kabisa ilikuwa hali tete sana, siwezi nikazungumzia sahi. Ya unajua maisha Kuna wengi wanazania hii mambo ya kuigiza ndio mambo yenye inatuingizia pesa yoyo yenyewe. Hapana. Kuna ingine maisha yenye unapaswa ukafanya, kama ni kulima unalima, kama ni kuenda porini unaenda, kama ni kujenga unajenga, kama ni kutumika kwenye mafactory unatumika, kama ni kwenye makampuni unatumika. Sio kusema unaikalia tu kamera kamera kamera, hapana. Inabidi mwanaume ukuwe na huku na huku na huku. Ya basi kudanganyaki aseme utaigizaka kukitu moya, hapana. Hata hapa venye unaona banakuwa maarufu, ukiingia Tanzania wapi wapi, hata Diamond ni maarufu lakini ana makampuni. Unaona, wewe utategemea YouTube inamuingizia yo peke, lakini iko na kampuni zake zengine zenye hata kama haigize anajua kabisa maisha yake alishaitengeneza. Ya njoo hivyo. Sasa bakikuwa naona maklipu sawa vile, mimi niko mtu mwenye maisha yangu iko public, sivichake maisha yangu. Kuna wengine hata kama anatumika kazi mbovu anapenda batu bashabiki basijui. Unaona, bashabiki basijui kazi yake, make anapenda posti posti tu vitu vyenye biko kulevel yenye haiko hako. Unaona? Ya sasa kabisa hiyo maisha mie sikuumbwa hivyo. Make maisha yangu napenda nioneshe kama ilivyo. Ya sipendi nidanganye watu kwenye mitandao, mie niko hivi, niko hivi, niko hivi, hapana. Kama natumika kazi ya kulima na kuonesha natumika kazi ya kulima. Juu mwanaume ni kupambana, hakuna mwenye atanicheka, na mwanaume ni mwenye nguvu. Mwanaume haiko ule wa kushinda maofisini, mwanaume haiko ule wa kushinda kwenye gari, mwanaume haiko ule mwenye kushinda iko natembeza amvio, hapana. Mwanaume mwenye anajua kujishughulisha na kazi yoyote ule ni nini? Ni mwanaume. Unaona, kia mubaya ni kuiba, kia mubaya ni kukua make, sijui niseme nini.
Ya, asante sana bwana, amesikia kile ambacho Comedian Boy amesema. Kwa lugha nyingine ni kwamba pamoja na kusema kwamba anacheza comedy, lakini bado ana biashara vingine kama ambavyo amesema mwanzo. Bwana, tunapongeza sana, hongera sana kwa hilo.
Ya, asante sana.
Ya, hebu waambie mashabiki zako wanaokuona muda huu neno lako la mwisho.
Ya, washabiki wangu nawapenda sana. Msisahau kutufuatilia kwenye TV yetu pendwa Grand Bwisengo TV. Ya, msisahau kuisubscribe, kuicomment na kuishare na kuilike. Ya, na niko na YouTube yangu mpya inaitwa Vyasasa One Comedian Boy, mtoto wa London. Kabisa ukiingia pale unanipata sana. Burudani ziko na kuya soon. Sijaposti chochote, lakini wakati ya kuiposti itakuwa ni movie moya kali, tutaifanyizia promotion moya ya mzuri sana kabisa, mtusubirie. Nilishafika, nilikuwa Dubai lakini nimerudi. Ya.
Ya bwana, asante sana, amesikia kile ambacho Comedian Boy Vyasasa One ameweza kuzungumza. Huyu ni Jibi Classic kutoka Grand Bwisengo TV. Tunawakumbusha tu kwamba endelea kubonyeza batani nyekundu, endelea kushare video zetu kwa ajili ya mengi zaidi. Asante sana, tunawabariki.